Shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Tuendelee na taarifa zetu. Wezi waliokuwa wamejihami kwa rungu na panga walivamia nyumbani kwa aliyekuwa meya wa Thika David Njehia, ambapo walimuua mfanyikazi mmoja na kumwacha mwingine na majeraha mabaya na hatimaye kutoweka na takriban mbuzi 40. Kisa cha usiku wa kuamkia leo kilitokea katika kijiji cha Kahonoki, kaunti ndogo ya Gatanga katika kaunti ya Murang'a.
Sijui kama generator ita affect.
Mida ya saa 9 usiku wa kuamkia leo, wahuni waliokuwa wamejihami na panga na rungu walivamia nyumba ya aliyekuwa meya wa Thika David Njehia baada ya kukata nyaya za umeme kwenye ufa wa boma hilo na kuingia ndani. Katika pilka pilka zao za kuwatoa mbuzi kwenye zizi lao, mmoja wa wafanyikazi alisikia kelele za mbuzi na alipotoka nje kuangalia kinachojiri, alipatana na mauti yake baada ya kukatwa kichwa chake na kuaga dunia papo hapo. Mwenzake ambaye pia alitoka kujua kinachoendelea aliponea mauti, ila amelazwa katika hospitali ya Thika Level 5 akiuguza majeraha makali.
Alienda kutoka nje, hata hakutoka na nini kwa pole, alikutoka kabisa, nani huyo? Nani huyo hapo? Unajua ni kawaida tu, juu sisi tuko mboma, lazima tujue nini kinaendelea nje. Juu mbuzi ulikuwa unasikia wanakisurura huku wakibishwa huku na makengere, walikuwa wanataka wakuja wakakatwa hiyo makengere yao wakaiacha chini. Ndio mzee sasa hivi anaenda kutoka, hajui kama kuna mtu ako kwa mlango, ndio akapitwa na yeye akakatakatwa vichwa. Haya, na mzee mwingine huyo wa pili naye akaenda kutoka, hata bado alikuwa amekaa na nguo za kulala, ndio akaenda kutoka kwa mlango, na yeye akataka kujua nini kinaendelea nje. Tulikuwa tunasikia ni, tunafikiria ni mbwa mwingine anakujaga hapa mwitu mwitu. Ndio kwenda kutoka nje na yeye akakatakatwa, lakini akakuja akaaga.
Majambazi hawa walitoweka na mbuzi 40 na kuacha wamekatakata vichwa wengine watatu na kuacha wametapakaa barabarani. Haya yakijiri, Meya Njehia hakuwemo nyumbani mwake, lakini alifika baada ya polisi kumfahamisha yaliyotokea.
Ilikuwa masaa ya kitu saa 7 hivi. Tukasikia mzee anatuita mmoja wetu, manager wetu hapa, akatuambia kuna kitu inaendelea na hapa. Huku kwetu kumeibiwa, mbuzi zimeenda zote. Hakuna hata mbuzi moja imepakishwa hapa. Na inaonekana kuna wazee wamekatakatwa hapo. Mmoja anaonekana ameshaaga tayari na mwingine ako na majeruhi mbaya. Sasa tukakuja tukafika hapo kwa barabara, kufika hapo kwa barabara tukaona ngeti zote, hii ya kwanza imekatwa, ya pili tukaenda tukakuta imenyororo imewekwa hapo chini. Tukafuatilia kidogo kidogo kidogo.
Aghalabu mbuzi 7 wamepatikana kwenye msitu ulioko karibu, ila wengine bado hawajapatikana. Sasa wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwapa suluhu la kudumu kwa kuwajengea kituo cha polisi karibu nao, kwani kituo kilioko karibu nao kimo kilomita nyingi mbali kutoka mahala hapa.
Tuko na huruma sana ya kuuliwa mtu na kwa kukatakatwa watu wawili, mmoja amefariki na mwingine amepelekwa hospitali ya Kenyatta. Sasa sisi tunaomba usaidizi, tusaidiwe na serikali, watusaidie sababu sisi tuko na shida sana. Wanatuibia mbuzi, wanatuibia ng'ombe, wanatuibia zitu zetu mingi za maji. Hata sisi tukakosa kazi ya kufanya. Watujengee post ndio tupate na security.
Kosa la wizi wa kimabavu ni hatia kubwa nchini ambayo malipo yake huwa ni kifungo gerezani cha zaidi ya mwaka mmoja au hukumu la kifo. Lilian Mukiri, Runinga.